Kama utakuwa unakumbuka vizuri, hivi karibuni zilitoka story katika mitandao ya kijamii na make headlines kuhusiana na Haji Manara na aliyekuwa mke wake Zailisa kwamba wameachana. Maneno yakawa mengi, watu wakamkosoa Haji Manara, wengine wakamkosoa Zailisa, lakini wengine wakafika mbali na kusema Haji Manara mbona hadumu katika ndoa. Maneno yalikuwa mengi sana, kila mtu alikuwa anasema la kwake na hakuna ambaye alikuwa ana mtetea mmoja. Hii kila mmoja alikuwa amegawanyika, yani makundi yalikuwa yamegawanyika, kila mmoja anatoa maoni yake. Wengine wanasema haiwezekani ndoa Haji ya tano iharibike, lakini mwenyewe Haji akaweka msimamo wake, yeye yuko radhi kuoa na kuacha hata mara 50 kama mwanamke atakayemuoa atakuwa wanapishana naye katika vitu ambavyo yeye anaona ni vya msingi. So maneno yakawa mengi, lakini leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameposti kitu ambacho kinaashiria huenda ameshapata shemeji mpya na huenda pengine wakafunga naye ndoa. Hatujui ni nini, ni either ni tangazo ama ni ndoa. Lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameongozana na mwanamke huyo katika moja kati ya hoteli zilizopo jijini Dar es Salaam, ameposti picha mjongeo ikimuonyesha yeye na huyo bibie wakiongozana pale, hajamuonyesha sura, akaandika time to start a new chapter, cheers to new beginning. Akasema call me Bugatti. So maneno haya akawa kila mmoja anajiuliza ni nini ambacho kimetokea kiasi kwamba cha Haji Manara kutochukua muda mrefu sana kufanya maamuzi kama hayo.